China inasema itaendelea ama kunradhi kwa taarifa hiyo bado tunaendelea kutayarishia. Kwingineko ni kwamba wafugaji katika kaunti ya Samburu wanatoa wito kwa Wizara ya Mazingira kufutilia mbali marufuku ya kulisha mifugo katika misitu ya serikali. Wafugaji hao waliahidi kuendeleza kutunza miti iwapo watapewa idhini ya kulisha mifugo wao kwenye misitu, wakisema marufuku hiyo huenda ikasababisha mtafaruku miongoni mwa jamii. Mnamo siku ya Jumatatu, waziri wa mazingira Soipan Tuya alitangaza marufuku ya kulisha mifugo kwenye misitu ya serikali, akisema kuwa zitawekwa kwenye maeneo hayo ili kuyakinga kutokana na wanyakuzi.
Amesema amerekodi.
All the 5 Huduma centers that we have in Nairobi are operating from 7 a.m. to 7 p.m., so they can come before the normal working hours to seek services. Secondly, our Huduma call center is also very active. It is active from 6 a.m. to 9 p.m. Anyone can call on any government information and we'll be able to respond to them. And the call center is now available on a short code, which is 1919.
Today we are impressed to be in this exercise. As you know, this is one of the presidential initiative about the issue of tree planting, and also it does entail about the environment at large. So we hope this exercise will continue, not for now, but also for the future reference.